Za kitaifa. Uchunguzi unaonyesha kuwa tatizo la ugonjwa wa moyo kanda ya Ziwa limeshuka kutoka asilimia 15 hadi 12 katika kipindi cha mwaka 2016 2017 baada ya wananchi wengi kujitokeza kuchunguza afya zao ili kuchukua hatua za haraka za matibabu ya maradhi hayo. Henry Kavirondo anaripoti.
Watumishi wa hospitali ya rufaa ya Bugando BMC ya jijini Mwanza kwa kushirikiana na wadau wengine wameungana kuadhimisha siku ya moyo duniani ili kuikumbusha jamii wajibu wa kupima afya kwa lengo la kukabiliana na maradhi hayo. Katika matokeo ya uchunguzi huo, kati ya watoto 35 waliochukuliwa vipimo, watoto 16 kati ya 167 waliojitokeza kuchunguzwa afya zao waligundulika kuwa na matatizo ya moyo, wastani ambao ni sawa na asilimia 57.
Unapokunywa zaidi ya bia 3 hadi 4, tayari hapo umeingia kwenye matatizo. Ukinywa labda bia 1 hadi 2, zikishafika 3 hadi 4, hizi bia ambazo zina 4% mpaka 5%, tayari hapo umeshaingia kwenye matatizo.
Aidha, kwa upande wa watu wazima, matokeo hayo yanaonyesha kuwa kati ya wanaume 70 waliochukuliwa vipimo, watu wazima 35 waligundulika kuwa na matatizo ya moyo kati ya 687 waliojitokeza kuchunguzwa afya zao, wastani ambao ni sawa na asilimia 50.
Mzee wetu Profesa Mahalu ndio daktari pekee wa upasuaji wa moyo, na wengine wako madaktari wawili hapa wa moyo. Kwa hiyo tuna upungufu mkubwa, lakini pamoja na hiyo hali ya upungufu mkubwa wa staff.
Profesa William Mahalu ni daktari bingwa wa magonjwa ya moyo katika hospitali ya rufaa ya Bugando, anaelezea tatizo hilo, huku mkuu wa wilaya Nyamagana Mary Tesha akiwashauri wananchi kujiepusha na vitu vinavyoweza kusababisha maradhi ya moyo.
Na teknolojia imeendelea kwamba matundu haya siku hizi yanawekewa, naomba nitumie neno viraka, bila upasuaji mkubwa.
Tuache kabisa sigara, tuache kunywa pombe kupita kiasi, lakini mimi nasema kwa wale wanaoweza tuache kabisa.
Mmoja wa wazazi waliokuwa na watoto wenye tatizo hilo, Boniface Magori, anaelezea mafanikio ya upasuaji huo, huku mtoto wake aliyefanyiwa upasuaji wa moyo Lucy Boniface akielezea maendeleo ya afya yake kwa zaidi ya miaka 10.
Leo hii ni miaka 10, mtoto wangu nashukuru Mungu amepona vizuri na yuko shule.
Nashukuru sana dokta wangu na wazazi wangu, nawashukuru kwa maana nilikuwa ni mgonjwa.
Henry Kavirondo, Channel 10, Mwanza.